Tukubaliane kabisa, unanipeleka kwa mamu.
Sawa, ila naomba unisikilize kwa makini. Kwa mama nakupeleka. Ila na mimi naomba tukubaliane. Kuna sehemu tunapitia kwanza, kuna jambo tunaenda kulifanya, tukimaliza tunaenda kwa mama.
Sasa ole wako usinipeleke, utakiona cha mtema kuni.
Usijali.
Siri za kitandani zinasema hazisemi.
Hakika ninachokuambia ni cha ukweli kabisa. Daktari aliniambia ninywe maji mengi, nifanye mazoezi kwa wingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nishapona.
Yaani wewe Kugado, labda angeniambia mwanaume yoyote, lakini sio wewe, maana nakujua vizuri tu, hauna maajabu yoyote.
La ngoma kuingia kucheza, maana hawezi kujua utamu wa asali.
Baby, Emi, kwanza sikutegemea kabisa kama unaweza ukaniridhisha.
Mimi nilikwambia. Umejisikiaje?
Yaani baby, natamani hata twende tena.
Si unajua wana, mimi sina feni. Tungeendelea.
Kumbe naye ni mtamu hivyo. Alafu kuna siri nataka nikwambie. Kwa yule jamaa ambaye alikuwa ananisumbua sumbua sana kuharibu penzi letu.
Siri gani hiyo?
Namaanisha hivi kwamba yule mwanaume ni bado hajatahiriwa.
Kweli mtu sio nyau.
Macho yameficha nani? Moyo haujui tena lini.
Hello. Safi. Naendelea vizuri ila sio sana. Unajua Bobo, hapa mimi nilipo nakaa kwa rafiki yangu. Nahisi kama nakuwa mzigo kwake. Nilichokuwa naomba tu utafute pesa ili nikapange chumba. Hata kama ukirudi tuishi wote pamoja.
Najua uko mbali, ila moyo wako uko karibu na mimi. Nakupenda pia.
Nilichokisikia nadhani ni sahihi sana. Je, unaweza ukaniambia ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na mama. Kwani vipi?
Yaani imefikia hatua kwamba unanijibu unavyotaka wewe. Naongea na mama, kwani vipi?
Kwani siruhusiwi kuongea na simu?
Ah? Sasa mimi nina ndevu, wewe una ndevu. Eh? Kwamba unajibu tu unavyotaka wewe, unavyotaka kunijibu fresh. Sasa hivi mimi nimelikuwa tena sina maana yoyote, na kati unajua kabisa mimi ndo baba wa hiyo mimba unajua. Afu unajibu tu unavyotaka, unajua sitaki dharau.
Kwa hiyo hili ndo limekuuma. Je, kujipa hiyo laana kutembea na Stavina?
Unajua nyinyi wanangu hampo serious kwenye haya maisha.
Ah? Kwa hiyo ndo unajikuta ile upo serious. Sasa tupo serious, si ndio? Sema yote kwa yote masera. Na unajua nimechekecha akili mwanangu mpaka sasa hivi sijapata majibu. Unaelewa? Maana ukiangalia hapa da mwanangu, hapa tunaiba, tunakaba, afu mwisho wa siku tunaisha kupata simu. Hatuna maendeleo yoyote. Afu mimi malengo yangu malengo makubwa mwanangu, si unaelewa? Mwanangu mimi nataka nijichenge hapa, nataka niende zangu huko mbele kwa South Africa. Maana hapo ndo ilikuwa ni ndoto yangu ya kufika huko. Maana nikisema nikae huko sitopata chochote.
Kwa mwanangu anataka kwenda Saudi.
Aminia mwanangu.
Mimi ndoto yangu nataka niende Katoro nachimba madini.
Anataka kuwa mchimba madini.
Sure, nipo serious.
Unajua atakajitafuta apate hela kwa sababu ya mademu.
Si unaelewa msukuma mwanangu?
Nipo serious, alafu unasema kwamba natafuta mademu. Mgodi sasa hivi uko juu.
Mjue nyinyi hamna ndoto. Mimi nina ndoto kubwa ambayo nyinyi mkikaa mkaifikiria mnaweza mkaona ya kawaida.
Ndoto gani?
Mimi nataka nianze biashara ya kuuza mchicha.
Ah, wale wa mchicha, wale wa mchicha.
Sasa mwanangu si bora hata wewe msukuma man.
Hamna, ujue itatokea siku nyewe mmepika ugali afu mmekosa mboga, mimi nikapita na mchicha wangu pale ikawa unyama.
Sema yote kwa yote mwanangu. Ndoto ni ndoto.
Siri za kitandani zinasema.
Mpaka sasa sielewi nifanye kitu gani. Kwa maana kila matatizo naona ananielekea mimi tu. Kwa nini? Mimi nichague wapi? Nichague kule kwa Stavina ili niishi maisha mazuri, au nichague kwa huyu mwanamke ili niendelee kuteseka? Lakini ninapokifikiria mitaa migumu sana, na nitaenda tena kuanza maisha mapya ambayo sijui nitapata wapi chakula wala cha kuvaa. Na yule mwanamke na mimba yangu bado naendelea kuteseka.
Unajua maisha ni fumbo. Ogopa sana mtu anayekuchekea mdomoni lakini anakuchukia moyoni. Ni bora ujichunge sana na kujiepusha na watu, maana lilotokea unalijua. Hakikisha unamuomba sana Mungu akuepushe na mabaya ya ulimwengu.
Sawa, nakuahidi Nitakuwa mwanamke bora sana kwako na nitazingatia ulioniambia.
Oya we, oya we, oya we, oya we. Wewe toka humo ndani.
Karibuni.
Wewe chura nini sasa? Mbona kama uelewi sasa? Mbona kama uelewi?
Leo sijaja kitumishi. Leo pananuka humu ndani.
Oya sikiliza nikuelekeze, sawa? Ujue wewe peace afu ile mzuri. Yaani usitufanye ile tuanze kumwaga mwaga damu ujue, yani si sio mambo yetu hayo babu. Sawa? Hebu sikiliza, fanya mazingira kwanza hapo ya maji ile tukinde ponda. Changamka sasa hii. Yupo anataka kumkazia mtoto wa kike, naona mkaziaje sasa?
Na utaagizaje maji mwanangu?
Si unamuelekeza tu.
Au utakunywaje humu mwanangu ana? Shika.
Nishike nini sasa?
Asichukue jagi.
Oya sikiliza sasa, mimi nikuelekeze, sawa? Unajua sometimes sio kwamba si wauni ile tuna roho mbaya, hapana. Sio kila siku si mashetani ile kwamba tunapandisha. Si unaelewa? Sikiliza. Tunaondoka, si ndio? Tunaondoka. Oya we, oya we. Tusikute tena humo ndani. Tusikute humo ndani. Yaani usitufanye tukatumia mzee. Au nivute. Nivute? Tembea. Oya sikiliza, nikuelekeze ujue mlango cha kuniletea sarau mwanangu eh. Au nataka tusipige. Unataka tusipige?
Oh, vipi babu, mbona tunavutana kama hivi?
Wewe tulia. Sikiliza sasa. Wewe unajikuta nani kusimama simama na madem za watu mtaani afu ile kisa unajikuta na virasta rasta hivi mtoto umeweka kikofia upande ile unataka kuona wewe bisho sana. Wewe unajikuta unayaweza. Au wewe nani yani unajikuta kwenye kitaa kwamba unasimama simama tu na mademu ili mradi ile unajikuta yani kwamba wewe siweza kutoshatoboka akili tushavurugwa kitambo, sawa. Tutakuja tukubaki afu mwisho wa siku ujituletee kesi kitaani. Sawa. Sitakuja kufanya vibaya. Yule umesimama naye kama nani yako?
Yule ni mtoto wa bi mkubwa.
Na uhakika.
Si mia mia.
Nisikilizie. Wewe Kishawali. Yule nani?
Yule kakaangu mtoto mdogo.
Aha. Wa baridi mwanangu.
Kuna shida? Vipi?
Sasa kwa ananiulizia kuhusu wewe. Si mna haja naye nini?
Achana naye tuondoke.
Siri za kitandani, siri za kitandani. Oh.
Yaani mimi nimechoka na hii hali inayoendelea kwa sasa. Hebu jaribu kuwa na huruma na utu kidogo tu kutokana na hali ambayo mimi niko nayo kwa sasa. Hivi kwa nini unionee huruma?
Najua mimi napata wakati mgumu sana.
Tunakutana njiani na kudai matumizi, mwanamke wako ananinyang'anya hela kwa nguvu. Kwa sababu ni mtu ambaye ananifanya mimi naishi kwa shida, naishi kwa tabu, ni kwa ajili yake. Kumbuka hii mimba imeingia, yule hakuwepo. Ulikubali kuwa utakuwa baba bora. Yule hakuwepo kipindi hicho. Na we mwenyewe ndio ulisema kwamba utailea hii mimba ili mradi uweze kuitwa baba. Leo sichokielewa hapo ni kitu gani? Mimi yule binti mule ndani kwako simtaki. Yaani in short simuhitaji.
Kwani kuna shida gani akikaa? Mwache akae pale na wewe utakuwa unapata mahitaji yako. Imetokea tu siku ile mmekutana ndio maana akafanya vile.
Mahitaji gani ninayoyapata mimi akiwepo pale? Mahitaji gani unayoongelea wewe? Tumekutana njiani, nakwambia kuhusu habari ya matumizi. Umeona alichokifanya mwanamke wako? Wewe uliongea nini? Ulinyamaza kana kwamba hakuna kilichotokea. Wewe unanijua kama mimi ni mkorofi, lakini jaribu kuvunga. Na sio kuvunga tu. Sasa hivi mimi sina chochote ninachokiweza kutokana na hii hali. Ukindo unapaswa kunionea huruma. Miezi 8 sasa hivi mimba, nahangaika kiasi hicho. Kwa nini unakosa kuwa na utu? Sikiliza nikwambie, mimi sihitaji yule msichana awepo mule ndani. Na kama unahitaji kuendelea na upumbavu wako, basi subiri huyu mtoto azaliwe. Akizaliwa, baki na mtoto wako. Mimi nitaondoka na maisha yangu na sitakusumbua tena. Lakini kwa sasa naomba unipunzishe. Yaani inatosha. Ushanielewa mpaka hapo? Yaani inatosha kwa msisitizo.
Oya Masela, tumewaita hapa kijiweni. Shemeji yenu kuna jambo nataka waambie.
Kwanza samanini shemeji zangu kwa yote niliyowafanyia, sio kwa ubaya, ila kuna kitu nilikuwa nakifuatilia tu. Si unamjua yule
Vanoza?
Huyo huyo Vanoza. Unajua yule kijana ni ukimwangalia.
Ah? Naona umeita mashoga zako kuchamba mbea au vipi?
Hebu niache huko.
Unasemaje?
Tulia. Oya Masela. Unajua kwenye movie ya Govinda Sterling alikuwa nani?
Govinda.
Sasa tulia.
Oya toroka basi. Ushaambiwa Govinda.